Wengine ni Wajaluo. We kitu jue ile pesa walitoka naye ng'ambo 40 billion ilifika hata constituency yako.
23 billion imempelekwa Central.
Ndiye nataka kuuliza mjukuu, niulize ya watu, constituency yako imejengwa hata barabara moja?
Hakuna.
Constituency yako hata kuna hosi imeletwa?
Hakuna.
Constituency yako hata kuna university imejengwa? Sisi kama Wajaka watu wanasoma, wanasema tumesoma kuliko watu hapa Kenya mzima. Main campus tuko naye Luland ngapi? Main campus tuko naye Luland ngapi?
Moja tu.
Bwana, hao watu wa Central tuwachana naye. Hao watu wa Central, hao ni wazungu wa Kenya bwana, hao watu waliona mbele. Nataka watu wanasema kwangu, mimi nataka kuprove hapa. Campus ngapi ziko Central? Main campus.
Mengi sana.
Main campus wewe unajua.
Juu hawajui kusoma.
Wanajua bwana.
Hiyo ndio the reason why wewe unaweza sema hujui kusoma na una kakitu. Na anajua ajui kusoma, anakubeba na gari yake unakaa kwa nyumba yake na unajua kusoma kwa nyumba yake.
Magida.
Kati ya watu wawili nani yako mbele? Unajua kusoma unajua kusoma una kakitu, ajui kusoma anakuweka.
Mbona kampuni ya samaki imepelekwa Mount Kenya?
Ndiye nasema wako na akili.
Sio ujinga ya Wajaluo.
Juu Kikuyu hawana samaki.
Wako na akili kuliko sisi kidogo.
Ujinga ya Wajaluo.
Wako na akili kuliko sisi.
Yes.
Kampuni iko pale, wanatoa samaki Nyanza, wanapeleka Central.
Yes.
Ndio bei pande.
Source of employment iko Central. Wajaluo tuko Nairobi, hakuna kazi, tunabeba mawe kwa muhindi.
Kurusa mawe na kisungu mingi kwa TV.
Unasikia? Umebeba mawe ya 9 na unarusa kizungu male huko.
Kwa TV.
Kwa TV unaongea kizungu, umebeba simiti.
Tena TV ni ya Mkikuyu.
Huyo jamaa anaongea Kiswahili na lugha yao, anakulipa kama engineer.
TV ni Mchina.
Wacha tu kidogo. Kikuyu amekaa pale hajui kusoma na anakulipa kama engineer. The following day bado unarudi kwa mtu hajui kusoma. Kati ya hao watu wengine kuna kitu inaitwa kwa science interdependent.
Bwana Rie.
Unasikia? Interdependent, lakini inalingana wewe ina depend kwa huyo jamaa kiasi gani. Kwa 90% una depend kwa watu
Watu gani?
Kikuyu bwana.
kutoka Central.
My friend.
Wacha tuseme tu kweli, si ati tunapiga watu. Kwa 90% Kenya mzima tuna depend kwa watu. Ingia Kakamega unapata watu wanapiga biashara.
Wind up, wind up.
Na mtu anaacha duka ya mwenzake anaingia kwa duka ya Terere. Unasikia hapo? Ndiye tunasema tuangalie impeachment ya Gachagua inaleta nini?
Luoland.
Hata ukisoma Biblia kidogo dakika moja. Ukisoma Biblia ule mama watu walimpata akifanya ngono live, walimpeleka kwa Yesu. Kweli ama si kweli? Wakafika pale wakamwambia Moses, katiba ya Moses vile aliandika ilikuwa inasema nini? Tukipata mtu anafanya ngono live, tunampiga na mawe mpaka kufe. Yesu aliandika chini akaangalia juu, akamwambia watu, kama umejua hujawahi fanya kitu kama hiyo, anza kumpiga na mawe. Walimpiga.
Walitoroka.
Walitoroka kutoka kwa wadogo mpaka kwa wadogo mpaka wakubwa. Kweli ama si kweli? Ndiye nataka kumwambia hao ma MPs, kama wajakula pesa, ile pesa hii tunataka kulipa kutoka Europe, kama wajakula pesa sana ma MPs kutoka Central, mtu mmoja aanze kubeba mkono aseme Gachagua, wewe ulikula nini? Na wale watu wanasema Gachagua must go. Wataje vitu tatu Gachagua amefanya mbaya. Kwani Gachagua akiongea lugha ya mama kwa huko na meeting ilikuwa ya Kikuyu. Kuna Jaluo alikuwa kwa hiyo meeting.
Hakuna.
Kuna Mluo alikuwa kwa hiyo meeting.
Hakuna.
Kuna Mkamba alikuwa kwa hiyo meeting. Mbona ongei kwa lugha ya mama? Unakuja hapa nasema ukabila. Ukabila akiongea lugha ya mama ni mbaya. Kwani Gachagua aliandikia Mungu?
Number 3, number
Yeye azaliwe Mkikuyu. Bwana, lazima upende lugha ya mama yako. Hata mimi mwenyewe baba kama ako na meeting sana sana huko Mabei, ongea lugha juu kuna vitu zingine utaki jirani asikie.
Asante, asante. Number 3, sawa.
Asante.
Thank you.
Almost.
Yes, asante.
Thank you.